Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Leo TV yako imeamua kuzindua rasmi kipindi ambacho kitakuwa kinapita mara kwa mara ambacho kinaenda kwa jina la TUKUTANE. TUKUTANE ni kipindi chetu pendwa ambacho kitakuwa kinakupa nafasi ndugu mtazamaji kuweza kuwatafuta ndugu zako ambao mlipoteana kwa muda mrefu. Pia kitakuwa kinatoa nafasi kuwasiliana, kutoleana salamu kwa ndugu ambao mko nao mbali. Kipindi chetu hichi cha leo kimezaminiwa na ndugu Abecha Oredi ambaye yupo USA. Kwa hiyo kabla tujaanza, tuchukue kwanza mapumziko.
Je, umepoteana ndugu yako muda mrefu?
Umemtafuta bila mafanikio?
Nafasi ndiyo hii.
Unaweza tafuta ndugu, jamaa au rafiki kupitia AC Company TV.
TUKUTANE ni kipindi ambacho kitakachokukutanisha na yule uliyepoteana naye.
Namna ya kumtafuta ndugu yako.
Andika ujumbe mfupi kupitia namba hizi
Kisha
andika jina lako wewe unamtafuta ndugu yako,
jina la yule unayomtafuta,
sehemu mliyopoteana.
Tuma picha yoyote ya kumbukumbu ya mtu unayemtafuta
na picha yako wewe unayetafuta.
We are all welcoming.
Tosangane.
Ruhumanane.
TUKUTANE.
Tumanane.
Itapita au itavunja. Kama unahitaji kununua biashara China, mashini za kulima kubwa kubwa au mashini ndogo za kulima ambazo zinafanya kazi kubwa. Mkihitaji mashini ya kumwagia maji mashamba, tunawakaribisha nyinyi wote katika www.nitunda.com. Tutafurahi sana kukuhudumia.
Mindo alfa na omega, mwanzo na mwisho, we komando vyete na mumi na fyeka, wote na mega, staki ubisho. E bwana, inaitwa Professor Mairo. Zaidi ya mnyama msituni, ni mbegu ndogo sana inayozaa mti mkubwa. Hapa tuko kwenye AC Company, kampuni ya filamu ambayo bado haijawahi kuniangusha Uvira nzima.
Sala kwa Malaika Mlinzi. Malaika mlinzi wetu, uturinde katika hatari zote za roho na za mwili, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kaka. Bana. Kaka. Kaka.
Shabiki zangu pia wapenzi wa filamu za nyumbani, huu ni wakati wenu sasa. Tariki 9 mwezi wa 4 kuna jambo letu. TUKUTANE kwenye uzinduzi wa filamu Urithi. E bana, ni filamu kali sana.
Maamuzi ya mzee Joseph ambaye ni baba yetu leo hii yameleta tafurani kwenye familia yetu. Kwetu sisi urithi umegawa familia.
Unajua itafanyika lini? Ni tariki 9 mwezi wa 4. Mimi mwenyewe Professor Mairo nitakuwepo, ni huu mwaka hapa kwenye ukumbi wa Mangwa Day.
Mamdogo, kaka Moza sitomsahau katika maisha yangu, kwa sababu waliotufanyia sisi ni makubwa mno.
TUKUTANANE Jumamosi tariki 9 mwaka. Nitaburudisha shabiki zangu wote ambao wanataka kuniona, wote tukutane pale. Wanasema ni madawa, mbegu ndogo na zaa mti mkubwa, zaidi ya mnyama msituni, mtoto kwa mama yake.
Nakupa siku 3 Joyce, usipotekeleza yale ambayo nakwambia utekeleze, maisha yako yote yako katika mikono yangu.
Basi tunarudi studio kama hivi, na kwa sasa mezani kwangu hapa nina tangazo mbili za kutafuta. Na tangazo ya kwanza ni kwamba tunamtafuta, kuna kijana aliyepotea kwa muda mrefu anayeitwa kwa jina la JEAN PIERRE Kabeya. Baba yake mzazi anaitwa Kabeya Stephano na mama yake anaitwa Kanaila Jean. Inasemekana mama yake alifariki wakati wa vita, kwa hiyo walikuwa wakimbizi nchini Zambia katika kambi ya Kala ambayo ipo Kawamba. Mnamo mwaka wa 2006 alitoroka kuelekea nchini Kongo, ila kuna watu ambao waliopata habari zake ya kwamba walimuona akitokea Kalemi anapeleka biashara Lubumbashi. Tokea hapo ndugu zake hawajapata habari zake tena, ila wanazidi kumtafuta.
Picha ya dada yake ndo kama hiyo nimekusogezea kwenye skrini yako, na pia picha ya baba yake mzazi na kusogezea nayo hapo kwenye skrini yako. Kaka Jean Pierre Kabeya, kama unanitizama na unanisikiliza pia, ndugu zako wanakutafuta. Huu ni muda mzuri ambao unaweza kuwasiliana na ndugu zako ili kuweza kuwapata, ili kuweza kuonana nao. AC Company ipo kwa ajili ya kuwaletea taarifa, kuwaletea habari wale wote ambao wanatutizama ili waweze kupata communication ambazo zipo sahihi. Na kusisitiza sana kaka Kabeya, ni wewe ndio unatafutwa kwenye hili tangazo. Tafadhali naomba wasiliana na ndugu zako kwa contact ambazo zipo hapo ili uweze kuonana nao, ili uweze kukutana nao kwa mara nyingine. Kwa tangazo la pili ni kama hili hapa. Aliyepotea ni Solange. Huku tangazo liko kama hivi: mimi Papa Bone Kapajo mtoka Kasongo Kambelembele, ninatafuta mtoto wangu Solange. Tuliachana naye tangu mwaka wa 1996, yani 1996. Nafikiri ni kwenye vita ya kwanza ya DR Congo, kipindi cha vita ya Rais Mobutu, ya wameweka wazi, kipindi cha vita ya Rais Mobutu na Rais Kabila. Baba mpaka leo sijui iko wapi. Mama yake ya mtoto bibi yangu jina lake Eseka, kabila yake Mutetela. Tulikuwa naye muzoni ya Kalemba, Kalemba Nkulu, Katanga. Tulikuwa nafanya biashara ya kununua samaki kupeleka Mbujimai. Ndo tulimuzaliaka yule mtoto kule Malemba Nkulu. Basi mama Eseka na yule mtoto Solange wakaenda Kamina. Basi mtoto akaikala kwa dada yangu Bishambwa, bibi wa Ponda Mbali. Sasa wakati akakimbia vita kwa Bobutetela, mpaka hivi sina habari yao ya mtoto na mama yake. Na watafuta sana tena sana. Naomba sana msaada wenu kama ndampata mtoto wangu Solange. Namba yangu ya simu ya WhatsApp ni +258 86 67 75 369. Hiyo ni namba ya Papa Bone Kapajo. Narudilia tena +258 86 67 75 369. Mkimbizi ni mkimbizi mkambi ya Mozambiki. Asante, Mungu Baba awabariki watangazaji. Hilo ni tangazo ambalo limeletwa na baba Bone Kapajo ambaye alimpoteza mwanae. Hili tangazo linamhusu tena dada Solange ambaye anatafutwa. Tafadhali sana, ukipata nafasi ya kuitizama TV yako online, jaribu kuwasiliana na wazazi wako ambao wanakutafuta kwa namba hasa ambazo ziko rahisi, ni hizo ambazo nimewasogezea na nimewasomea. Hasa Solange, namba za baba yako ndio hizo ambazo nimekutajia hapo. Pia kuna namba zingine ambazo zinatakiwa kutumika kwa ajili ya kuwatafuta ndugu zako. +243 82 55 084 87, +243 82 85 084 85 87 plutôt. Bishambwa namba yake hiyo ni namba ya Bishambwa na jina yake ile pale, anaishi Kamina, Congo DRC. Asante. Njo dada yangu ule alikuwa naishi na ule mtoto Solange. Yaani Bishambwa ndo dada ambaye alikuwa naishi na ule mtoto Solange. Inamaanisha ukipiga hizi namba utampata dada yake ya Papa Bone Kabajos ambaye sasa hivi ndo alikuwa anaishi na mtoto Solange. Mtoto wangu tulipoteana tangu mwaka wa 1990. Yaani walipoteana na mtoto wake depuis 1990 hadi 1996. Maana mama wa mtoto ni Eseka, kabila yake ni Mtetela kama jinsi tulivyosoma mwanzoni kwenye matangazo. Inamaanisha Papa Bone Kabajos alipoteana na mtoto wake toka mwaka wa 1990 hadi mwaka wa 1996. Imekuwa miaka misita sasa da Solange aonani na familia yake. Kwa hiyo unaombwa dada Solange, ukipata nafasi hii uweze, kuna namba zingine ambazo dada Solange unatakiwa kuzipigia ili uweze kukutana na ndugu zako. 082 55 084 87 ou plus 243 82 55 084 87. Hizo ni namba za dada yake ya baba yako, inamaanisha shangazi yako.
Ndio gisi tangazo linavyosema hapa. Ni namba za dada yangu ule alikuwa anaishi na ule mtoto Solange. Inamaanisha ni namba za dada yako Solange. Ni namba za dada yake na baba yako, yani shangazi yako wewe Solange. Anasema kwamba mtoto wangu tulipoteana tangu mwaka wa 1996 mpaka leo. Yani depuis 1996 mpaka leo. Kwa wale ambao ni wazoefu wa kupiga hesabu watajua toka mwaka 1996 mpaka leo ana miaka mingapi hajaonana na wazazi wake. AC Company TV, chaguo la wengi, ipo kwa ajili ya kuwaletea habari na kwa ajili ya kuwajuza wote ambao wanawatafuta ndugu zao. Nafasi ndo hii. Njoni wote ambao mna malalamiko, kutoa salamu, kumtafuta ndugu yako mliopoteana kwa muda mrefu, basi wote mnakaribishwa. Kwa mawasiliano yetu mnayaona chini ya skrini yako hapo ili tuweze kuwapokea. AC Company TV, chaguo la wengi.
Je, umepoteana ndugu yako muda mrefu?
Umemtafuta bila mafanikio?
Nafasi ndiyo hii.
Unaweza tafuta ndugu, jamaa au rafiki kupitia AC Company TV.
Tukutane ni kipindi ambacho kitakachokukutanisha na yule uliyepoteana naye.
Namna ya kumtafuta ndugu yako.
Andika ujumbe mfupi kupitia namba hizi
Kisha
Andika jina lako wewe unamtafuta ndugu yako.
Jina la yule unayomtafuta.
sehemu mliopoteana.
Tuma picha yoyote ya kumbukumbu ya mtu unayemtafuta.
na picha yako wewe unayetafuta.
We are all welcoming.
Tosangane.
Ruhumanane.
Tukutane.
Tumanane.
Mindo Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, we komando vyeti na mumina fyeka, wote na mega, staki ubisho. E bana, inaitwa Profesa Mairo, zaidi ya mnyama msituni, ni mbegu ndogo sana inayozaa mti mkubwa. Hapa tuko kwenye AC Company, kampuni ya filamu ambayo bado haijawahi kuniangusha Uvira nzima.
Sala kwa Malaika Mlinzi. Malaika mlinzi wetu, utulinde katika hatari zote za roho na za mwili, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
No. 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 Kaka. Hapana. Kaka. Kaka.
Shabiki zangu pia wapenzi wa filamu za nyumbani, huu ni wakati wenu sasa. Tariki 9 mwezi wa 4 kuna jambo letu, tukutane kwenye uzinduzi wa filamu Urithi. E bana, ni filamu kali sana.
Maamuzi ya mzee Joseph ambaye ni baba yetu leo hii yameleta tafurani kwenye familia yetu. Kwetu sisi urithi umegawa familia.
Unajua itafanyika lini? Ni tariki 9 mwezi wa 4. Mimi mwenyewe Profesa Mairo nitakuwepo, ni huu mwaka hapa kwenye ukumbi wa Mangwa Day.
Mamdogo. Be. Kaka Moza sitomsahau katika maisha yangu, kwa sababu waliotufanyia sisi ni makubwa mno.
Tukutanane Jumamosi tariki 9 mwaka. Nitaburudisha shabiki zangu wote ambao wanataka kuniona, wote tukutane pale. Wanasema ni madawa, mbegu ndogo na zaa mti mkubwa, zaidi ya mnyama msituni, mtoto kwa mama yake.
Na nakupa siku 3 Joyce, usipotekeleza yale ambayo nakwambia utekeleze, maisha yako yote yako katika mikono yangu.
Na ni hapo ndo tumefika mwisho wa siku ya leo kwa kipindi chetu cha Tukutane. Kwa siku ya leo kwenye meza yangu nilikuwa sina salamu. Salamu hazikuwepo. Ila na imani ya kwamba wiki ijayo mtapata salamu kutoka kwa watu tofauti tofauti kwa ajili ya kuwatafuta na kuwasalimia ndugu zao ambao wako nao mbali. Asante sana. Mimi kwenye mic niite Joseph Nuru Joza na behind camera muite mkurugenzi wa AC Company Abema Charles.